Wa Comfort TV tunakukaribisha tena kwenye mwendelezo wa vipindi ambavyo vimetangulia. Tunafundisha somo namna gani unaweza kuona mema katikati ya mabaya. Naomba kidogo nishushe ili mnisikie vizuri, namna ambavyo unaweza kuona mema kutoka kwenye mabaya. Nasema kwamba kwa vipindi vilivyopita, sema mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka ambao wengi walikuwa na matumaini mengi na matarajio mengi sana, lakini kutokana na changamoto ya corona ambayo imejitokeza, mambo mengi yameenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo Mungu akatupa ujumbe wa kuendelea kujengana ili tuone ni namna gani basi mema tunaweza tukayapata kutoka kwa Mungu. Tumesoma maandiko mawili kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu ile sura 7 mstari wa 17 mpaka 21, lakini pia na kitabu kile cha Waamuzi sura 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14. Tukapata hilo somo, kupata mema katikati ya mabaya, kutoka kwa Samsoni alipokuwa kwenye mipango yake, akavamiwa na simba, akamrarua simba. Baada ya muda si mrefu, simba akabadilika kuwa kama mzinga wa nyuki na asali ikapatikana kutoka kwa simba. Ndipo Samsoni akatunga mithali na kitendawili akasema, kutoka kwa yule alaye chakula kikapatikana. Kwa Mungu akatupa ujumbe kwamba kumbe kutoka kwenye hatari mema yanaweza kupatikana. Leo tunaangalia kipengele cha tatu, ni namna gani tunaweza tukatengeneza mema au tukapata mema kutoka kwenye hatari. Lakini kipengele hiki sasa kitajielekeza sana kwenye kiini cha hatari zote ambazo tumekuwa tukizungumzia, ambacho ni corona. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele hiki cha tatu kinasema kwamba jenga uwezo wa kukabili hatari badala ya kuikimbia. Jenga uwezo wa kukabili hatari badala ya kuikimbia. Ndugu mtazamaji, nataka nikwambie kwamba kwa sababu hatari inatisha, hatari inakuja kwa kuogopesha, hatari inakuja ikiwa inatia hofu, mara nyingi sana watu ni ama waikimbie au waiepuke. Watu wengi wamelaza viporo vya mabaya kwa sababu wameogopa kuvikabili. Wameogopa kuvikabili, na vingine vimebadilika kuwa vifungo katika maisha yao kwa sababu wameogopa kuchukua jitihada za kukabili mabaya. Badala yake wametengeneza hali ya kujiepusha au kukimbia kabisa. Kwenye Biblia kuna kisa kimoja kutoka kwenye kile kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya 17. Ukianzia mstari wa kwanza utasoma, utapata picha nzuri habari za mtu mmoja anaitwa Goliati, shujaa wa Wafilisti. Alivamia jeshi la Mungu wa Israeli, akawapa aina na mbinu ya vita ya kupigana. Akawaambia, toke mmoja kati yenu apigane na mimi, akinishinda tutakuwa watumwa kwenu, na mkitushinda basi ninyi mtatutumikia. Biblia inasema kwamba kwa sababu Goliati alikuwa ni mzoefu kwenye vita, alikuwa na nguvu nyingi, wana wa Israeli kuanzia kwa mfalme Sauli waliogopa sana kumkabili Goliati. Biblia inasema kwamba Goliati kwa siku 40 mchana na usiku alikuwa na watukana, asubuhi, jioni, anakuja na watukana, anatukana jeshi la Mungu. Nikawa nawaza kwamba kitu kilichomfanya Goliati akae muda mrefu kwa kuwatukana jeshi la Mungu ni kwa sababu Goliati alikosa mtu wa kumkabili. Alikosa mtu wa kumkabili. Tatizo ukilikimbia haliondoki. Tatizo ukiliepuka haliondoki. Dawa ya tatizo sio kujificha. Dawa ya hatari unayoiona sio kuikimbia. Dawa ya korona sio kuiogopa. Dawa ya korona ni kuikabili. Biblia inasema kwamba kwa siku 40 wakatukanwa. Wakatukanwa na ikawa hofu kubwa katikati ya jeshi la Mungu. Ikawa hofu kubwa imetanda kuanzia kwa mfalme kwenda hata kwa wale wanaoongozwa. Wakaogopa, Wakachimba mahandaki, wakawa wanajificha wakimwona Goliati. Biblia inasema kwamba siku kama ya 40 Daudi shujaa akawatembelea kambini kuwaona ndugu zake. Alipofika akakuta siku hiyo Goliati anawatukana. Sasa Daudi alikuwa ni mtu haogopi. Kipengele cha kwanza tumesema epuka kuogopa. Lakini kipengele cha pili tukasema jenga uwezo wa kuona kuliko kutazama. Ona mema ndani ya mabaya. Sasa Daudi alikuwa ni mtu ambaye haogopi. Lakini jambo la pili, Daudi alikuwa ni mtu anaona fursa. Akauliza, hivi huyu mtu atafanyiwa nini endapo mtu atafanyiwa nini atakapotoka kwenda kupigana na Goliati? Anachotafuta hapo, hamwoni Goliati, anaona fursa, anaona mema.
Amen.
Amen.
Anauliza mtu huyu atafanyiwa nini? Goliati sio shida, lakini anaona hili ni kontena kwa vyovyote vile, na kuna kitu limebeba. Goliati kuna kitu anacho kwa ajili ya mtu. Korona ina kitu kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo dawa sio kukimbia. Daudi akasema atafanyiwa nini mtu huyu atakayepigana? Wakamwambia atakayempiga Goliati, jambo la kwanza atapewa mtoto wa mfalme awe mke wake.
Yeah.
Jambo la pili, nyumba yake, familia yake itasamehewa kodi.
Amen.
Daudi akasema mnasemaje? Atakayemuua Goliati ataozeshwa mtoto wa mfalme. Anauliza ataitwa, atakuwa anamwita mfalme baba mkwe. Baba mkwe. Watoto wake watakuwa wanasema tunaenda kwa babu mfalme. Daudi akaona fursa katikati ya mabaya.
Amen.
Ndipo hatua iliyofuata Biblia inasema akawaambia siwepo mtu wa kuogopa, huyu jamaa nitakwenda kupigana naye, nitakwenda kuchota hiyo asali iliyoko ndani yake, nitakwenda kukutana hilo jema iliyoko ndani yake.
Amen. Amen.
Ndipo akamkabili. Biblia inasema kwamba ukianzia ule mstari wa 40, acha msomaji atusomee. Na
Inasema akaichukua fimbo yake mkononi,
akaichukua fimbo yake mkononi, maana yake akaondoka. Kuchukua, akaichukua akaondoka.
akajichagulia mawe laini matano
Akajichagulia mawe laini matano.
katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
Nami nakuitilia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Maana yake ninakukabili wewe kwa jina la Bwana wa majeshi.
Mungu wa majeshi ya Israeli unaowatukana.
Ndiyo.
Siku hii ya leo Bwana atakuwa mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yupo Mungu katika Israeli.
Dunia yote wajue yupo Mungu. Hata ukitaka komea hapo, ukiendelea kusoma ndugu mtazamaji, Biblia inasema kwamba akachukua jiwe moja tu, alirusha jiwe moja likampiga Goliati akaanguka chini, akafa. Kumbe siku zote 40 wanatukanwa, Goliati hakuwa mbabe kwa kiwango hicho, saizi yake ilikuwa ni jiwe moja, lakini changamoto, alikosekana mtu wa kukabili tatizo. Kwenye tatizo sio kujificha, kwenye tatizo ni kuikabili.
Amen.
Na niwaambie ndugu mtazamaji, hii korona ambayo imesumbua ulimwengu, kuna uwezo wa kuikabili na ikaisha.
Amen.
Zipo njia mbili ambazo nataka tushirikiane na wewe kukabili kitu kinachoitwa korona. Na ninaamini tukitumia njia hizi mbili, muda si mrefu korona itaiachia taifa letu na mataifa mengine.
Amen.
Jambo la kwanza ni hili ambalo viongozi wetu wahusika wanaendelea Wanaendelea kutufundisha kuchukua tahadhari. Unakaona haka kakitu. Haka kakitu nimekavaa ni kwa sababu kanaitwa mask, barakoa, ni kwa sababu ya kujilinda, kuepusha hatari. Jambo la kwanza la kukabiliana na corona, ndugu mtazamaji wangu, hakikisha kwamba umefanya nini? Unatumia tahadhari, unachukua tahadhari dhidi ya corona, unachukua tahadhari dhidi ya corona. Kana kakitu ka chuma hapa kako juu, unavaa, haufungi macho kama hivi, unavaa. Hii ni njia mojawapo. Kuna hiki kitu kinaitwa sanitizer, wengine kunao. Serikali imetufundisha, wizara husika imetufundisha ni namna gani tukabiliane na corona. Sasa haka kamaski kanasumbua, wengine kama nawanyima raha, lakini ndio hivyo, ni vizuri tu ukavae, ni vizuri ukavae kwa ajili ya kuchukua tahadhari. Njia ya kwanza kumkabili adui ni kumkabili, kumfata, kumfesi. Corona naamini kwamba ina uwezo wa kuisha Tanzania.
Amen.
Kuna uwezekano wa kuiepuka kwa kuchukua tahadhari ambazo anatufundisha. Najua nyote ambao tumekaa hapa mnajua namna gani tunaweza tukajilinda. Labda kila mtu anaweza akasema ni namna gani tunaweza kujilinda, ikiwemo hii hapa nimeshafanya kosa. Unaona, hauruhusiwi kama umevaa barakoa afu iguse. Hauruhusiwi ushike hapa kama nilivyoshika, kwa sababu ukishika tayari kama na wadudu wameambukiza tayari. Kama kuna wadudu hapa wanaweza ukijishika sehemu yoyote ambayo labda inakaribisha wadudu, unaweza kaugua. Kwa hiyo kuna namna ambavyo serikali yetu kupitia wizara husika inatuelekeza namna gani ya kujilinda na corona. Tumeelekezwa namna ambavyo kama hivi tumekaa umbali, hatujasogeleana. Namna hii ni mojawapo ya kupambana, ni mojawapo ya kukabiliana na hili janga la nini? Hili janga la corona. Kuna kunawa mikono, kuhakikisha unanawa mikono vizuri. Hiyo ni njia mojawapo ya kukabiliana na huyu adui. Bwana sifiwe.
Amen.
Ni njia mojawapo ya kukabiliana nani? Huyu adui. Ni njia mojawapo ya kukabiliana naye, kumkabili na kumshinda. Kuna kunawa mikono, kuna kutumia sanitizer. Hebu nikupe kidogo tujaribu tuone. Hii ni sanitizer. Kama hujanawa mikono, basi unaweka, una sanitize mikono yako. Unapotoka kwenye jambo lolote lile, ukinaposhika, unapogusa, mara nyingi endelea kusanitize mikono. Na wewe jaribu uone kwa namna hii. Hapa tuna sanitize mikono. Hii inaua vijidudu, inajaribu kuepusha at least maambukizi. Lakini kuna kunawa tulivyoelekezwa, maji yanayomiminika, tumeelekezwa namna kukaa umbali kidogo, tumeelekezwa mambo mengi. Kwa hiyo kwa kuchukua hizo hatua, hiyo ni njia mojawapo ya kuendelea kushindana na huyu adui corona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini la pili, njia ya pili ya kukabiliana na corona, ukishachukua tahadhari zote, usiogope kuchukua tahadhari ndugu. Unapochukua tahadhari, moja, unajilinda wewe, lakini mbili, unawalinda wengine. Moja, unajilinda wewe, lakini mbili, unawalinda wengine. Bwana sifiwe.
Amen.
Na kwa namna hiyo tunavyoendelea kuikabili, tunavyoendelea kuishambulia, tunavyoendelea kuikabili, tunapoendelea kuepuka mikusanyiko isiyokuwa na maana, tunapoendelea kujilinda, hivyo inaanza maambukizi yanapungua. Lakini aina ya pili ya kukabili hili janga ni kwa kumwamini Mungu na kuomba. Kwa kuamini Mungu na kuomba. Tuna imani katika Mungu. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Tumesoma maandiko mengi yanayoonyesha uwezo mkubwa Mungu alionao. Maandiko yanaonyesha uwezo mkubwa Mungu alionao. Namna ambavyo Mungu ana nguvu, namna ambavyo Mungu anatisha. Ile Kumbukumbu sura ile ya 7 mstari wa 21 anasema asiwepo mtu wa kufanya nini? Wa kuogopa, kwa sababu yeye ni Mungu mkuu na mwenye utisho. Sasa utisho wake unafukuza chochote kile ambacho kinasimama kama hatari. Sasa namna ya kupata mema katikati ya mabaya ni kukabili mabaya, kuyakabili badala ya kuyakimbia. Yakabili kwa tahadhari corona, mkabili kwa tahadhari ambazo tunaelekezwa kuendelea kuzichukua. Lakini namba 2, mkabili kwa maombi. Mkabili, omba.
Kemea. Biblia imesema kwamba endapo watu wa Mungu walioitwa kwa jina la Mungu watakaponyenyekesha na kuomba, Mungu atasikia kuomba kwao endapo wameacha njia zao mbaya, na kisha atafanya nini? Ataiponya nchi, ataponya nchi, ataponya nchi yao. Kwa hiyo kwa vitu hivi kuchukua tahadhari na kuendelea kuomba, kuendelea kukemea, kuendelea kujiepusha nayo, kuendelea kujiepusha na hofu, kuendelea kujiepusha na kuogopa ni kitu ambacho kina uwezo kuiondoa corona. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema kwamba Goliati alionekana ni pande la mtu lenye nguvu, kumbe jiwe moja tu ilikuwa ni saizi yake. Yamkini hii corona imetikisa, imeogopesha, kumbe kuna kitu tu cha kufanya na ikaondoka. Haina uwezo mbele za Mungu, haina uwezo mbele za Mungu endapo tumechukua tahadhari zinazotakiwa. Lakini namba mbili, tukaikabili kwa jina la nani? Kwa jina la Mungu. Goliati alipigwa kwa jiwe moja akadondoka. Ndivyo ambavyo hata corona inaweza ikapigwa jiwe na ikadondoka chini isiyo na nguvu. Tumwamini Mungu, tuamini uwezo wa Mungu, tuamini nguvu za Mungu, tusiingiwe na hofu, lakini pia tuchukue tahadhari ambazo tunaendelea kushauriwa. Tukichukua tahadhari hizo, si muda mrefu corona itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe na wewe tukabili adui yoyote ambayo iko katika maisha yako. Hapa nimeongelea eneo moja tu la corona, lakini kuna maadui wengi katika maisha yako. Naposema maadui, usikimbie kuangalia watu. Watu sio maadui. Shetani ambaye anawaingia ndiye adui. Kwa hiyo katika maisha kuna vitu vingi ni hatari vinavyotukabili. Kwa usijenge tabia ya kukimbia changamoto. Jenga tabia ya kuikabili changamoto, ya kuikabili changamoto. Unapoikabili changamoto, unaipunguzia siku za kuishi. Unapoikabili corona, unaipunguzia siku za kuishi. Unapokabili hicho kilichoko mbele yako, unakipunguzia siku za kuishi. Unapokimbia, unapojiepusha, unaongeza siku za kuishi. Unakiongezea makali ya kuishi, unakiongezea nafasi ya kujipanga na kuja kwa nguvu nyingine. Unapokabili, unaipunguzia siku za kuishi. Tunataka twende mbele za Bwana, tutamwabudu Mungu kwa wimbo mmoja, na baada hapo nataka tuombe.
Kuvunja ngome, ngome za adui, ya kuvunja ngome zote za magonjwa zote, ya kuvunja ngome, ya kuvunja ngome, ngome zote za magonjwa zote, ya kuvunja ngome, ngome za korona, ya kuvunja ngome zote, ya kuvunja ngome, ya kuvunja ngome za kwenye vita kwa damu ya Yesu Kristo, ya kuvunja ngome, ya kuvunja ngome,
Kuvunja ngome, kuvunja ngome, ngome zivunjike. Yeah. Hallelujah. Ngome zivunjike, zibomoke zote. Tunaikemea corona, tunaiharibu, tunaiondoa Tanzania, tunaikemea. Haina nguvu, haina uwezo. Yeah. Mbele ya damu ya Yesu. Hallelujah. Yesu. Yeah. Yeah.
ya kuvunja ngome, ngome zote za magonjwa zilizoshindwa zote zimevunjika kwa jina la Yesu, kwa jina lako.
Hallelujah. Kuvunja ngome. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Yes, Lord. Kuvunja ngome. Hallelujah. Tunaenda mbele za Bwana kuomba. Endelea kuomba ndugu mtazamaji wangu. Vunja ngome zozote zile. Ivunje roho ya corona kwa jina la Yesu. Ivunje iondoke juu ya taifa la Tanzania, iondoke juu ya Afrika, iachie ulimwengu wote kwa jina la Yesu Kristo, ya kukuleta kwa Mungu ili kwamba maisha yako yashikamane na Mungu, uweze kupata ule usalama na utulivu katika mikono yake.
Fanye upya Bwana, utakwenda hata habari
Basi rudia maneno haya nyuma yangu.
katika jina la Yesu.
Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Nimegundua kwamba bila wewe siwezi nikashinda, lakini pia siwezi nikashinda kama siko ndani yako. Leo hii naufungua moyo wangu kwa ajili yako. Mimi ni mwenye dhambi, lakini naomba unisamehe. Ninakupokea maishani mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba unilinde, naomba unitunze, naomba unitetee. Uwe nguvu zangu na msaada wangu katika jina la Yesu. Baba, namwombea mtazamaji huyu ameyatoa maisha yake kwako Bwana. Naomba wema wako usimpungukie, naomba fadhili zako zisimwache. Mshike kwa mkono wako, aendelee kukulia wokovu, muumbie moyo wa kukupenda e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba na kushukuru. Basi napomaliza kipindi hiki, ndugu mtazamaji, na kama kimekubariki, naomba unaweza kukisambaza kwa watu wengi. Kwa chini tu hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Unaweza tu ukabonyeza hapo ukasubscribe, na kwa namna hiyo unakuwa unapata Matukio mbalimbali ambayo tunaendesha, maana karibia kila wakati tunakuwa na vipindi. Kwa unapokuwa umesubscribe unapata kipindi kipya kinachokuja, lakini usiache kulike na sana kushare kwa watu wengine ili kwamba ujumbe huu uwafikie waweze kutiwa moyo. Basi Mungu akubariki sana na kutakia neema na baraka za Mungu. Amen.
Amen.
Amina. Mungu akubariki.